Mshukiwa wa ugaidi huko Mombasa ametiwa mbaroni na watu wasiojulikana au watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi muda mchache tu baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Shimo la Tewa. Amani Mohammed Mwafujo amekuwa gerezani kwa muda wa zaidi ya miaka 5 kwa tuhuma za ugaidi. Na kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu wa masuala ya pwani Kevin Mutai, familia inadai waliomteka nyara walikuwa wamepanga na kusuka mpango huo kwa muda mrefu.
Majonzi yaliigubika familia ya Amani Mohammed baada ya kumtia machoni mpendwa wao aliyekuwa ameachiliwa kuonja hewa ya nje. Raha ikageuka kuwa karaha. Wanasema walikuwa wameenda gerezani Shimo la Tewa leo asubuhi kumchukua mpendwa wao Mwafujo ambaye alikuwa gerezani kwa muda wa miaka 6 kwa tuhuma za kutekeleza ugaidi. Familia inakariri mpendwa wao alichukuliwa hobela hobela na watu wanaoamini kuwa ni maafisa wa polisi punde tu walipoabiri matatu.
Naona mwanamume mfupi hivi amevaa nguo za maroon, yani rangi ya kahawa kahawa. Namwambia ustadhi ujambo? Nikamuuliza kwani wewe ni ustadhi ambaye kuuliza ustadhi ujambo au unamjua huyu mtu? Ananiambia simjui. Mbona uitikia kama ustadhi ujambo na unampa mkono? Nikamwambia huyu ni CID huyu, anatufuatilia. Huyu si ana cha ustadhi wala nini. Ametumwa aje tuangalie.
Hapo wakasalia bila la kufanya.
Nilipofika tu Shanzu naona Land Cruiser mbele yetu ikaja kunini mbele ya matatu. Sasa mimi nikaanza kusema mbona hii gari inataka kutuua, inakuja mbele yetu. Mara naona watu wanashuka, Probox iko ubavuni. Sasa nauliza nini? Nataka huyu hapa Mang'aa, anajifanya Mang'aa. Namuuliza mfanya nini? Sasa mimi nilikuwa nimeketi hapa mwanzo wa kochi, yeye yuko katikati. Akaanza kunichukua kanirusha kama ng'ombe huko nje. Alafu ndo akaanza kumchukua huyo kakangu. Kamrusha, walikuwa na mabunduki yao na pingu, lakini wakamchukua akamrusha ndani ya gari. Sasa hiyo hiyo akaenda naye.
Mwafujo alishikwa mwaka 2016 kwa madai ya kushiriki ugaidi na kufikishwa mahakamani Kwale. Mahakama ikaamua azuiliwe gerezani baada ya kukabiliwa na mashtaka 10 dhidi ya ugaidi.
Hata kama ni terrorist, hata kama ni suspect terrorist, kwa nini mumkimbie naye mumpoteze? Kama ana mashtaka si mumregeshe kotini?
Inasemekana aliachiliwa na mahakama siku 5 zilizopita. Inaarifiwa kuna baadhi ya watu waliokosa kufika mbele ya mahakama kutoa ushahidi na hivyo kuchangia kesi ya Mwafujo kusambaratika.
Tunahofia huyu mtu hatapatikana tena, maanake tuko na hiyo trend hapa pwani. Ukishaachiliwa wengine uchukuliwa hata kotini, mwingine achukuliwa kwa ofisi yangu hapa Vukami, mpaka leo hawajapatikana.
Familia sasa inasema inaishi kwa hofu ikiitaka serikali kuwasaidia kumrejesha mwanao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.